Na ushindi mwingi yani.
Ushindi mwingi.
Sana.
Yanga bingwa.
Hakuna kama Yanga bwana.
E bana, kwanza tuzungumze namna ambavyo umeweza kupata ushindi wa leo wakati mtani naye anacheza. Nini ambacho ulijisikia kwenye akili yako na moyo wako?
Kwanza yani ilikuwa ni swala fulani ni gumu kwa sababu Yanga anacheza, Simba anacheza. Huku anamcheka mwenzake akishinda, huku akishinda ni shangwe, mwingine anakuwa ni shida. Ila kwa upande wa Yanga nimefurahi sana leo, wamecheza vizuri japokuwa kuna nafasi nyingi wamemiss. Kama dakika za mwishoni zile pale yao amekosa, angemuona pale nani Pacome alikuwa karibu peke yake pale.
Yuko mwenyewe.
Anakuja kumpa mwenzake kule ambaye yupo mbali Musonda akashindwa kufunga. Ila sio makosa kwa sababu ni makosa yapo yani kwenye mchezo, ila sio shida sana kwa sababu tumeshinda, cha msingi ushindi. Ila next time naamini kwamba tutafanya vizuri zaidi, hatutokosa hizo chance tena.
E bana, Young African amekuwa akicheza kwa matokeo mazuri toka ligi ianze na michuano ya Champions League, kwa maana ya michuano ya kimataifa. Nini ambacho pengine mnakiona kimekuwa tofauti na mwanzo alipokuwepo kocha Nabi na sasa hivi ipo Gamondi?
Kwa sasa sio kama zamani, tulikuwa tushazoea kipindi cha pili ndio Yanga anashinda. Sasa hivi watu wanashinda kipindi cha kwanza, sio cha pili, yani muda wote wanashinda. Wachezaji wote mpaka mabeki wanafunga, kina Dickson Job wanafunga, kina Yao wanafunga, tofauti na mwanzo. Sasa hivi yani kila mtu ni mchezaji. Kuna mtu anaweza asicheze hata mechi tatu ila hatuoni tofauti kabisa kwenye mpira. Timu imeimarika, yani kila mtu ni mchezaji.
Na mtani ambaye anasema kwamba umekutana na kibonde kwa maana ya timu mbovu, unaweza ukampa ufafanuzi gani au uchambuzi gani kwenye mechi ya Al Merrikh?
Hapana, sio kibonde kwa sababu kama angekuwa kibonde basi wangeshinda. Wao mbona wamecheza na mtu ambaye wamecheza naye kwenye Simba Day ila wametoa draw. Yaani ingekuwa jambo jema kama wangekuwa wameshinda na timu ambayo walicheza nayo kwenye Simba Day, alafu sisi leo tungefunga, yani wangetufunga au tungetoka hata suluhu kidogo tungeonekana tuna kibonde. Ile timu iko vizuri, wanacheza, wana attack. Hata ukiangalia kipindi cha pili yani walikuwa wanashambulia, wanajitahidi nao kupata nafasi, ila kutokana na timu nzuri ya Yanga na wachezaji wake na goalkeeper ikawa ni ngumu kwao kupata ushindi.
Na umemwona goalkeeper wa Simba namna anavyo punch,
Mimi nilikuwa busy na timu yangu bwana.
au ulikuwa upigi jicho kidogo kwa adui?
Hapana, nilikuwa busy na timu yangu yani.
Bana, Simba amepata matokeo ya sare. Nini ambacho pengine unakiona au unaweza ukazungumza kama shabiki lakini pia mpenzi wa mpira wa miguu, nini ambacho unaweza ukazungumza kwa mtani?
Simba waongeze umakini tu. Waongeze umakini, nafasi nyingi mimi kipindi na sababu hapa mpira ulikuwa unaonyeshwa huku na huku yani tunaona wote yani. Kipindi cha kwanza walikuwa wanatangaza kwa sauti mpira wa Simba. Tunasikia ni wana miss yani, unaona mtu amefika golini, unasikia fulani yupo golini ila usikii goli yani. Yaani zile loose holes zile inabidi wazifanyie kazi yani. Yaani mashambulizi yakienda yawe accurate, wafunge mpira. Sio wanaenda kushambulia afu mwisho wa siku hawafungi yani.
E bana, mwamba wa nyumbani kule kwa mtani, nazungumzia Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye mlikuwa mnatamani kunasa sahihi yake, leo ametia kamba magoli mawili ambapo ameweza kuiokoa timu. Nini ambacho pengine unaweza kumwambia Chota Chama?
Chama ni mchezaji mzuri. Mimi ni shabiki wa Yanga ila Chama katika wachezaji wa Simba ni mchezaji mzuri sana na anajua na anacheza, anatumia akili, atumii nguvu, ana busara, ustaarabu, umakini, utulivu nani uwanjani. Tofauti na wachezaji wengine, wengine wanatumia hasira ila Mwamba yuko vizuri yani na ana deserve kushinda yani.
E bana, hebu ongea na mashabiki ambao wamesafiri mpaka Rwanda, wametumia zaidi ya 150,000, wamesafiri zaidi ya 1,500. Engineer Hersi pia ameweza kuwalipia tiketi wote kwa sababu ya mapenzi, namna alivyoona mashabiki wamefika pale.
Ni jambo yani kwanza ni jambo kubwa sana na ni kuonesha jinsi gani wananchi yani sisi mashabiki wa Yanga tunaipenda timu yetu. Watu wameweza kusafiri wengi kwa gharama kubwa, wameacha kazi zao, wameacha vitu vyao ambavyo wanavifanya vya msingi, wameweza kwenda Rwanda kwenye mpira. Kwanza niwapongeze sana, nawapongeza sana na pia nawaambia kwamba safari ya Rwanda sio ndefu, ishakuwa fupi kwa sababu tumeondoka na ushindi. Ingekuwa ndefu sana kama tungeenda afu tunarudi hatuna chochote au tungefungwa. Na uongozi na ushukuru sana, big up sana kwa GSM engineer, rais, tuna uongozi mzuri, management imetulia, na sponsors wengine za Oromo telefoni, kila kitu kimeenda vizuri yani. Na imani yani next time hata mechi zikitokea za kwenda wapi, hata kama ni ndege tutaenda hata na ndege tatu nne. Tunaweza yani, wananchi.
E bana, mimi nikushukuru japo hujaniambia majina.
Asante sana. Naitwa Casanova.
Casanova.
Yeah, entertainment manager hapa Last Drop.
Ah, kumbe entertainment manager.
Yeah.
E bana, tunakushukuru sana.
Yeah, karibuni, leo ni bata tu.
Leo ni full bata.
Tuna enjoy tu.
Au sio?
Hata wana Simba njooni tu, leo tuna enjoy.